Okay guys, mi naitwa Wesley. Na nimekuja hapa hivi kuona Grace. Actually si hatujaachana lakini for now amejam, so ametoka ameenda kwao.
So mi naitwa Grace. Nimekuja hapa kuona ex wangu. Aliniita, tuliachana tu juu alikataa tu, alishindwa tu kunipea attention, hiyo tu.
Aje Grace?
Poa sana.
Sasa tulijaribu kuresolve hii maneno, umenyamaza, nikaona nikulete hapa hivi at least to resolve hii maneno.
Sasa mi unajua nilikuwa nimekuambia aje? Nilikuwa nimekuambia hii story tumekafunga hivyo. Mi sielewi mbona unashinda ukirudilia. Na furthermore hata mi nilikuwa nimeshaamua tu kumove on. Unaona? Juu nilikuwa nimeamua tu kama niko na chali mwenye hataki kunipea attention, si afadhali nitafute msee anaweza nipea attention. Unaona?
Sasa nataka kumove on. Una move on aje kwanza na hata tujaachana?
Ai, si mi na move on kwa sababu hakuna haja nikae na wewe na hutaki kunifanyia vitu zenye mi nataka.
Kwanza ni lini tulikaa tukaelewana ati tumeachana?
Unaona? Ai, we have been talking about this, sijui hata tumeongea tu sana, unaona? We kila time nashinda nikikwambia unasema utajaribu, utajaribu, utajaribu hadi lini?
Sasa tunaongeaje kama hata text to reply?
Ai, text, mi nilikwambia siwezi reply. Unaona? Nilikwambia siwezi reply text, hata calls zako nilikwambia usinipigie.
Sasa si hiyo ndio shida. Sasa tutasolve aje hizi issues zetu kama hakuna communication?
Sasa wewe unataka wewe ndo unaanzisha maneno, alafu tena sahii unakuja unanirudishia ati ni mimi. Wewe mwenyewe ni wewe ulianza, eh? Kila time nikikucall ama nikikutext unashinda ukiniambia uko busy, uko job. Ulikuwa una expect sasa mimi nitakaa kwa nyumba niki
Sasa kama nisipoenda job, ni nani wewe ona tu vile uko mrembo, ni nani ata kumaintain? Ama unataka nikumaintain aje kama sina pesa?
Kwani wewe hauwezi tafuta hata 5 minutes ya kunipigia simu uniambie tu hata at least unijulie tu hali? Kila time tu unashindanga ukiwa busy. Ai, hiyo haiwezi make.
Sasa unajua kama mdozi ako karibu na unajua hiyo ni kazi yake na hiyo ndio kazi inatulisha. Sasa unataka nifanye aje?
Kwani hiyo job yenu hamnanga nini break? Hamnanga, si mnakuanga na break? Hiyo time ya break mbona ungeni text?
Chakula si tunaletewa tu hapo hivyo kwa kampuni, tunakula 5 minutes tunaendelea. Lakini si huwa niko kwa nyumba na wewe.
Ai, hapana. We hata ukikuja kwa nyumba, ukishatokea job unaanza kuniambia umechoka. Si una expect mi nikae na nani? Ama una expect niongeleshe ukuta kwa nyumba?
Sasa si unafaa kutake hiyo advantage, at least ufanyie hata massage.
Ai, hapana. Mi imagine sasa wewe unataka tu mi nikufanyie, wewe unataka tu mi ndo nikufanyie vitu, but in turn wewe hutaki mi kunifanyia vitu zenye mi nataka. Unaona?
Vitu gani yenye unataka yenye sifanyi?
So mi nataka attention, mi nataka attention.
Ni nini yenye sikufanyi? Hebu niambie.
Mi nataka attention kutoka kwako, unaona? Mi hata ukishinda umenibuyia sijui nini but unipei attention. I make sense. Hiyo inamaanisha tu mtu unapenda unafaa umpe attention, unaona?
Na si mimi attention yangu uko nayo. Kama juzi juzi umegonjeka, ni mimi nimekupikia. Nimetoka job mapema. Nimehakikisha umekula, nimehakikisha uko sawa.
Hizo siku zingine ushaijaribu hata kupika only because hiyo siku ndo nilikuwa mgonjwa ndio ukaamua tu ati unaweza ja.
Sijui nakujali, sijui nakujali ndio maana nakupikia.
Hapana, hiyo siku nijali. Acha nikwambie hiyo sasa,
Mbona sikukununulia hata chakula basi kwa hoteli nikuletee ready made?
hiyo ulichukulia advantage juu sasa mi niko mgonjwa ndio ukaona uende sasa uamue tu kupika. Lakini hizo time zingine time tu niko sawa, mbona ungekuja uniambie babe leo acha nikusaidie kupika? Unaona?
Sasa kama nimekuja kaa nimechoka na ninafaa kurauka kesho tena.
Sasa unaona hizo ndo excuse wewe unashindanga tu ukiwa nazo. Kila time tu umechoka. Hakuna siku hata ukilipwa tu salary, hakuna siku unaniambianga babe acha nikupeleke out. Unashindanga tu umenikalisha kwa nyumba. Mimi nishinde nikikula masukuma na wewe.
Lakini sinakupeanga pesa ya kutosha. Ni nini umekosa?
Ai, hakuna pesa gani unanipeanga?
Ni nini umekosa?
Every month unanipeanga thao, hiyo ndo unasema pesa we unajua
Sasa unavaa, unakula.
ehe.
We saa hii ukitoka hapa hivi nje utembee dakika 5 unadhani ni wanaume wangapi watakukatia?
Wewe ushaenda kwa unajua hiyo thao ina hey, hiyo thao hata itoshi, hata nikwambie itoshi hata salon.
Hiyo thao nakupea kama nishakufanyia kila kitu.
Unaona? Kila kitu gani?
Yenye hata najua unatumia tu kwa credit na bundles. Na hata bundles zenyewe juzi nimekutext uko online lakini unijibu, unajibu after one hour.
Sinajibu after because I'm trying to revenge vitu zenye unanifanyia. Unaona?
Sasa revenge itasolve nini?
Venye wewe unanifanyia ndo venye pia mimi nimeamua nitakufanyia. Kwa sababu kila time tu unashindanga, alafu kwanza juzi nikaona kwa WhatsApp yako umepin dem mwingine na mimi hata hujanipin. Unaona? Na mimi ndo dem yako.
Na sasa unateta status na we na DP ni nani?
Unashinda hapa ukiniambia ati uko busy, uko busy.
DP ni nani?
Sasa nitajuaje kama pia bado uko na huyo?
Sasa kama we ndio DP yangu, ye nikimweka status, si obvious nyi wote mnaona. Sasa kama ni nini sasa ulifikiria hapo hivyo?
Hapana. Si inamaanisha unampea yeye attention kunishinda na mi ndo mi in fact mi hata sahii nimequalify tu.
Sasa status ni kitu inapotea after 24 hours na DP ni hapo hivyo forever.
Hakuna. Aa, unajua kama ni status unafaa uniweke tu mi peke yangu. Hakuna cha kuweka madem mwingine. Juu ni mimi tu peke yangu.
Na sasa kama ni colleague tumepiga picha na yeye, kwani kuna shida gani hapo hivyo? Hiyo pia inaonyesha
Hakuna.
Hiyo hapana.
Surely, mbona uko unakuwa very protective?
Hapana, I'm very protective kwa sababu number one, mi hata wewe ulikuwa unajua tu vizuri venye mi nilikuwa nakupenda, si ndio? Alafu sasa hii sijui hata nani alianza kukuharibu akili hiyo, all of a sudden ukaanza tu kuchange. Utaki kunipea attention.
Mi sija change, mi bado ni ule ule tu.
Kila time tu ama time yenye uko off tu job unasikia tumeenda na kina Brayo kulewa surely. Unaona, unaniacha tu kwa nyumba, mi niko hapo peke yangu. Ati unaniambia ni watch movie surely.
Si hata wewe saa zingine huenda out na mademu wenzako. Sasa hata mi nisi hang out na mabeshte.
Ah, mtu hapana, kitu poa ni mtu anaambianga nini mabeshte zake, demu yake ndo more important kushinda hao, unaona? So unafaa unichukue mimi ndio first class kwako, unaona?
Lakini za surely, huwezi expect nishindange kazi, alafu wakati niko na off tena nishinde kwa nyumba.
Unanipeleka out.
Aje?
Sasa hata kama ushindi kwa nyumba, lakini si unaenda na kina Brayo, mbona usinibebe mi uende, unaniambia mi niende na mademu wengine?
Sasa unataka uende unyakuliwe huko?
Hakuna cha kunyakuliwa, kwani hao wenye unaendanga na hao wanaendanga wakinyakuliwa? Si hata unakuwa protective kwa demu yako?
Hawaendangi na mademu wao. Tunakuanga wanaume tupu.
Ai, hapana.
Wewe umewahi ona juzi si Brian alikuja na hiyo gari yake. Uliona nani? Uliona demu yote kwa hiyo gari?
Mi acha nikwambie kwanza, akina Brayo wenye unatembea na hata I think ni hao wanakufunza hiyo tabia, unaona? Au ni hao sasa wameanza kukufunza uache kunipea attention mimi, unaona?
Tabia gani sasa?
Na mimi ndio mimi ukikuja kwa nyumba ni mimi huwa nakupikia, unasikia?
Hauwezi badilisha personality ya mtu.
Ama utaenda uchukue akina Brayo akuje kukupikianga kwa nyumba, unaona? Juu mimi huwa ndo nakufanyia kila kitu, kuna kitu sijaifanya?
Sasa nitaishi na wewe, si unajua we ndio wangu. Sasa Brayo mwanaume mwenzangu nakuja kufanya naye nini kwa nyumba? Ananipikia aje?
Na sasa mbona unampea attention ni kama yeye ndo demu yako? Si mimi hapa ndo demu yako, mbona unipei attention?
Sasa atakuwa
Unaona?
sasa umeamuaje?
Hata ai, mimi hii story mi nilishakwambia, mi nilishakafunga. Juu kila time tumeshinda tukiongea unasema utajaribu, utajaribu, utajaribu aje? Unaona?
Na kama mbona mi sikuamini? Kwa nini basi unakuanga na stress? Mbona unanifikirianga?
Hai, sasa wewe acha hata wewe ulikuwa unajua tu vizuri venye nilikuwa nakupenda na mimi sijawahi ama kuna siku ushainipata? Mimi hakuna siku umewahi nipata na msee mwingine, unaona? Alafu the best thing you can do for me, na sasa the best thing you can do for me, unakataa kunipea attention surely.
Na mi sijai kuwa na demu mwingine. Na mi sijai kuwa na demu mwingine.
Ai, hata kama hata hakuna dem imagine anaweza kupenda ukimfanyia hivi.
Hiyo ni wapi ina prove ati niko na demu mwingine?
Eh?
Juzi juzi nimeongea na sister yako, ameniambia hata hutaki kukula ati juu yangu unanifikiria. Na sasa kama unanifikiria mbona bado uko mstubborn?
Nafikiria kwa sababu nafikiria venye nitatoka kuacha venye nilikuwa nakupenda nianze kumove on. Si mimi nimeshakwambia mimi nataka kumove on. Hata at least nianze kuona nipate mse mwenye anaweza nipeleka out, anaweza nifanyia vitu nataka.
Hauwezi move on rahisi. Hauwezi move on kutoka kwangu. Hakuna mwanaume mwingine atakuchunga vile mimi nakuchunga.
Unaona? Acha nikwambie.
Unasikia?
Unaona mimi kitu nataka tu kutoka, nilikuwa nataka kutoka kwako, nilikuwa nataka tu attention. But in turn wewe umeshindwa kunipea hiyo attention.
Ni attention ya aina gani hiyo yenye mimi sielewi?
Mimi hata si do nataka kutoka kwako.
Ni attention ya aina gani yenye mimi sielewi? Juu mimi naona nakupea attention yote yenye unataka.
Sasa wewe ukikuja, attention gani wewe unipe? Ukikuja kwa nyumba tu wewe umekaa. Unaona? Hakuna kitu wewe unafanyanga. In fact ukitoka tu job ukuja umekaa hapo, dakika kidogo mimi nikianza kukuongelesha ati ushalala, ati umechoka. Next morning umeshaamka. Hivyo hiyo ndio imekuwa tendency ya kila siku surely. Eh? Una expect sasa mimi nitakaa ama una expect mimi nita
Unataka nifanye aje? Ni nini unataka nifanye yenye sifanyi?
kwanza unajua the meaning of attention. Attention ni ile yani unipe tu ile full time tu venye tu unakuanga tu uko job. Unaona?
Sasa full time nikikupea tutakula nini? Tutakula full time.
Lakini mbona na hizo siku zenye unakuanga nini off, kwa nini wewe uende huko na uwezi kaa kwa hata kuna weekend moja umekaa na mimi kwa nyumba ukaniambia babe leo weekend ni yako.
Na last week nilikupeleka swimo ukakataa. Si nilikwambia tuende ukakataa.
Swimo. Swimo hiyo ni ya 100 pekee ndo unanipeleka. Eh?
Sasa wewe unaangalia 100 ama unaangalia nimespend time na wewe?
Uwezi nipe. Mimi imagine hata tangu nianze kudate mi hujai nipeleka hata Java. Unaona? Tangu nianze kudate mi hata sijai kula kuku za KFC. Unaona? Alafu hapa hivi saa hii hakuna cha time, mshahara wako yenye unapata, imagine
Si time. Time ndio hakuna. Na si mimi huwa nakupeanga pesa, kwa nini usiende hizo kuku?
pesa gani unanipeanga? Unashinda ukiniambia unanipeanga pesa.
Ama ni lazima niende KFC na wewe ndio ujue?
Lazima uende utembee na mimi, at least uoneshe watu huyu ndo de. Sasa ukiogopa kutembea na mimi surely.
Na sina kuonyesha screen saver yangu ni wewe, DP yangu WhatsApp ni wewe.
Hiyo haitoshi.
Hakuna mahali si wewe.
Imagine hiyo haitoshi kuonesha.
Aya, hiyo screen both lock screen na home screen ni wewe nimeweka.
But sasa hiyo haitoshi
Nini naonyesha si yangu? Sio nimekuonyesha kila mahali job nikiwa huko hivyo kila mtu anaona.
lakini watu wa barabara wajaona unatembea na demu yako. Hata hapa majirani labda wanashangaanga sana.
Sasa unataka nitembee kila mtu nikionyeshanga kila mtu kwa barabara ndio huyu demu wangu, ndio huyu demu wangu.
Si uoneshane kwa simu, utembee na mimi na ukuwe unanipeleka out. Unaona? Mimi hata sielewi kwa nini unashindwa kunipeleka out na mshahara huu unapatanga ni mshahara poa. Unaona? Alafu unanipeanga tu thao kwa hiyo do, alafu unaniambia ati nijisort.
Na sio thao nakupea kaa nishakufanyia kila kitu.
Nijisort na Kila kitu aje.
Nywele unashuka, nguo unavaa smart, viatu unavaa.
So una expect kwa hiyo thao mimi kuna wazazi wangu pia wanataka kutumiwa do.
Ni nini sifanyi?
Unaona? Alafu una expect kwa hiyo thao bado nene
Si wazazi wakitaka kutuma do, mimi uniambie, mimi nitatumia mzazi do.
ona hata sahi.
Mimi ni lini umewahi niambia mzazi wako anataka do nikakataa kutuma?
But hiyo si kitu nafaa kukuambia. Hiyo that is common sense, hata unafaa kujua tu as in umechukua msichana wenyewe. Si at least hata unipe hata kaka kitu nitumie madhe home.
Na wewe nikikupea kitu mbona basi kama hutaki kuniambia kwa nini usisave yenye nakupea?
Sasa unajua unanipea pesa fixed ati kama thao, unaona? Na hizo pesa zingine wewe umejiwekea, sijui ndio unaendanga kunywa huko hivyo nje na kina Brayo. Huko nasikianga kwanza huko wewe ndio unachafuanga meza, unaona? Alafu ukikuja kwa nyumba,
Ati mimi ndo nachafua meza. Hiyo ni nani alikuambia?
niliongea naye imagine, niliongea naye imagine akaniambia hakuna kitu nye siambiwangi.
Kwa hivyo wewe unaongea na mabeshte yangu badala uniongeleshe mimi unaongelesha mabeshte yangu.
Lazima niwaulize ni nini unaendanga kufanya nao huko. Unaona? Kama unaendanga huko kana madem pia nijue.
Mimi uniongeleshi lakini mabeshte yangu unaongelesha.
Lazima niwaongeleshe nijue ni nini unaendanga huko kufanya. Kwa sababu siku unaenda huko kucheat alafu unakuja hapa kunidanganya danganya.
Ni lini nimewahi cheat kwanza?
Hakuna mi kitu
Alafu sasa shida ni nini?
Sasa complain yangu ni haunipei attention. Unafaa unipe full time attention. Unasikia? Kama nimekuambia weekend imefika unanipeleka out, take me out. Na kama pia utashindwa uniambie. Masponyo ni wengi huku nje, mimi naweza enda tu ni wa date.
Siwezi shindwa. Ati masponyo.
Na imagine
Hey, mimi siwezi imagine mimi kijana mdogo hivi nikishare dem na kibaba kikubwa.
sasa hauta share because mimi nitakuwa nimekuacha.
Hata wababa mimi hata niko na pesa kushinda hata hao mababa unasema masponyo.
Hakuna, hautakuwa una share because mimi nitakuwa nimekuacha.
Sasa hata huko hakuna attention utapata juu kwanza yeye ni mtu ako na bibi.
At least
Ama ushaona sponyo hana bibi?
acha nikwambie, at least watu kama hao, at least watu kama hao wakienda ma business trip watakuita, utaenda nao.
Si yeye naye anashughulikia familia yake. Sasa unataka attention gani huko?
Unaona, napata kila kitu na at least hata nipea thao monthly.
Kama ni business trip hata mimi naweza kuita kwa business trip yangu.
But at least hata nipea business trip gani unaendanga?
Ama utaki?
Na wewe na gani hizo unaendanga?
Mimi naweza kuita.
Eh?
Gani hizo naendanga juzi ni
Gani hizo unaendanga zenye labda hujai niambia?
sasa unataka nikwambie kila kitu.
Kama unajua tu mimi uwezani na mimi, uniambie tu mimi naweza move on tu. Unaona, si kazi ngumu by the way.
Sasa hiyo miaka 2 yenye tumekaa sijawahi wezana sasa hivi.
Hai, kuna watu hadi wamekaa miaka 7, let me tell you, lakini wamesonga, unaona? So kama unajua uwezani na mimi niambie, naweza jitegemea.
Sasa unatakaje kuvunja relationship ya miaka 2 na wiki moja?
Naweza jilipia rent. Naweza vunja because kama mtu niko naye anipay attention, what do you expect? Eh? Unataka nikuwe nakuja naongelesha hizo manyanya ziko hapo kwa nyumba? Zikiniambia babe I love you, eh?
Si unazipika? Sasa we ni nini ulifikiria ndio ukaamua kunyamaza?
Ai, mi nilifikiria nikaona we penye imefika hatuwezani tena.
Hata hatuwezani. Wewe unadhani sasa mimi nakaa aje nikiwa peke yangu kwa hiyo nyumba?
Hatuwezani. Na si uta move on tu.
Aya, umekataa kurudi, nimejaribu kupigia simu ushiki.
Uta move on tu, madem ni wengi huku nje, at least utawapata.
Sister yako nikimuongelesha anasema uko na stress, hutaki kuongea na mtu, ukuli.
It's because I'm looking forward for a heartbreak na wewe, so that mi nimejieka tu hiyo nini, hata si
Sasa how comes una look forward for heartbreak na ni kitu tunaweza avoid?
tumejaribu kuisolve for how long? Tumejaribu kuisolve for how long? Umeshindwa tu, just a simple thing mi nakuulizia tu, and then unashindanga tu ukisema tu I'm trying, I'm trying. What are you trying?
Sasa ni resign job basi nikae na wewe kwa nyumba.
Give me full hata kama uta resign basi, lakini hata just give me attention. Hata wewe unajua.
Na nikiresign mi nikupea attention, full attention vile unataka hiyo full time attention na wewe uprovide. Hivyo itakuwa sawa.
Mimi kitu nimekwambia ni kama unajua tu uwezani na mimi, juu umeshinda ukiniambia utashinda ukijaribu, ukijaribu. Unaona? Tumeongelea hiyo kitu sijui mara What are you trying?
Na si I'm trying. Si unaona kama saa hii si unaona nimefix hadi time saa hii ndio hii nimeleta nikafika hapa hivi. Kama sikujali how comes nimefika hapa?
Mi hata by the way hata sijui mbona hata ilikuwa karibu nisikuje juu mi hadi nilikuwa na mashughuli zangu nilikuwa naenda kufanya, unaona? Only because tu venye siku hizi niko na mashughuli by the way mi, hey, acha nikwambie, unaona?
Sasa siku hizi uko na mashughuli.
Tangu niamue tu ku move on, hata kama nimejipa hizo nini, nimeanza kuona change. Unaona? Kwa life yangu, in fact time nilitoka kwa keja yako, at least nikapata job na ni job ya maana.
Change gani?
Hata sasa hivi umeona venye nimerembeka, nikiwa nayo nilikuwa hivi.
Na si mimi ndo nimekurembesha hivyo.
Hakuna kunirembesha, ulikuwa unanirembesha na thao monthly.
Thao, kitu unakataa kuelewa hapa hivi. Thao nilikuwa nakupea baada ya kukufanyia kila kitu kuanzia nywele mpaka makucha. Hata angalia makucha yako saa hii, hata hujazitengeneza juu umenikasirikia.
See, because the last hakuna cha kukasirikia.
Wewe ukinishapea hiyo unanipea ati 500 niende ati Mama Shiro anishuke, anashukanga na 200. Wewe una expect
Si mimi mwenyewe nakupeanga pesa sana.
pesa ya salon unanipea ati Mama Shiro aende anishuke na 200 because umenipea pesa ya salon, alafu unanipea thao ati hiyo nijishikilie nayo. Eh? I also have my emergencies.
Sasa mimi nakupea na kuna wale wengine hata hawapei, hawapeani.
I also have some things I want to do. Si ndo nakwambia kama unajua uwezani na mimi, niwache tu, mimi naweza enda tu kwa sponsor. At least hao wababas watanitengeneza nywele, makucha, unaona, nalipiwa rent, nafanyiwa shopping kwa nyumba na life yangu hata at least nitanona.
Kwa hivyo unajaribu kusema kwa hiyo nyumba yangu hakuna shopping. Hebu enda uangalie fridge sasa hivi vile inakaa.
Si labda kama umeweka sahii juu nimetoka.
Eh?
Eh? Sahii umenunua juu nimetoka ndo uniprovie.
Sasa at least hata at least ulikuwa unakula kula, ona ulikuwa umenona. Sasa hata hakuna mtu anakula hizo vitu.
Hey, acha nikwambie ni stress napitia juu venye nilikuwa na imagine hiyo time tumeishi na
Sasa unakonda juu yangu kumaanisha unanipenda. Sasa hakuna haja upretend ati unipendi ati unataka break up.
ni sawa kama nilikuwa nakupenda, lakini sasa hii penye imefika we just have to quit this relationship kwa sababu na basi mi sitaki sasa utaniforce nikupende.
Mi siwezi kubali hiyo. Ai.
Eh? Utaniforce nikupende? Mi hata already
Sasa sababu kubwa ati ya kuquit relationship ni gani? Ati juu ya attention.
kwa sababu unipay attention, unipay attention.
Hiyo attention can be easily rectified. Si kitu ya wewe unajua vile kwanza kubuild relationship mpya ni ngumu.
Then na then mbona hujai rectify hizo miaka zote for the 2 years tumekuwa na wewe, mbona hujai rectify? Ulikuwa unakuja tu kutoka tu job unanipeanga tu excuses. At times hata napigwanga na Brayo ati bwanako amelewa kuja umchukue. Eh?
Ni lini umewahi kuja kunichukua ati nimelewa?
Ile siku akikupigia simu ulikuwa mmelewa sijui mpaka saa 8. Akinipigia simu akiniambia nikuje nikuchukue.
Ulinikujia wapi? Mi sijai, mi sikumbuki kitu kama hiyo.
Acha nikwambie.
Ni lini mi umewahi nikujia ati nimelewa?
Acha nikwambie, mimi nilishakwambia hii relationship tushaikafunga, unaona? Because mimi sitaki kwanza kurudi tena nianze kujihurumia na kaa tu nikaa niko lonely kwa nyumba. Kwani nilijioa? Eh? Mi sikujioa.
Sasa ili ukuwe hujajioa, lazima tu bado turudiane.
Ah,
Unaona?
itabidi tu umeman up. Mi acha nikwambie, by the way, hata sahii nikiweza toka hapa nje, mi na hii urembo yangu yote, ni rahisi sana nipate tu chali mzuri, unaona? In fact saa hii hakuna cha kunitumia.
Sio utapata mtu atakutumia na kuacha hapo.
Mi kitu nilikuwa nataka tu kwako ni attention. Najua umeshindwa kunipea hiyo attention, it's better niachilie tu mi niende kiroho safi.
Na mimi nimekataa kukuachilia.
Na sasa ukini imagine na bado huwezi ni force nikupende. Bado juu mimi
Mi najua bado unanipenda. Juu kama ungekuwa unanipenda, ungekuwa na hizo stress naambiwa na sister yako.
hizo stress hata venye nilikuja mi by the time
Ona tu ule umekonda surely. Ona ule umekonda na ni wiki moja.
ni juu sahii mi na keep fit.
Imagine ni wiki moja.
Ni juu sahii mi na keep fit.
Ukimaliza 2 months utakuwa unasimama hapo nje ukipigwa na jua una evaporate.
Hakuna, mi juu sahii ni juu na keep fit. Unaona? Mi sahii na keep fit. Hivi venye niko, I'm trying to keep fit ndo at least pia watu huko nje wanione.
Si ku keep fit, unakonda.
Unaona?
Utakondaje chini peke yake unabaki juu umekuwa mkubwa alafu unasema una keep fit.
Mimi sasa kwa hiyo nyumba yako, si ulikuwa unakataa kunibuyia vitu zingine, sasa pia ona.
Na si kila kitu iko kwa nyumba.
Vitu gani kwa nyumba? Kwa nyumba yako hata umeinunua hata sausage tukakula. Mi hata najua ladha ya sausage.
Kuna siku sasa jumaa kwanza kwa hiyo nyumba.
Eh.
Unless wewe ndo nimekupea pesa ukakataa kununua.
Hizo vitu not unless umeanza kununua sahi time nimetoka. Because hawezi niambia au,
Sijui ni vile tu sikukumbuka. Ningekupigia hiyo picha, hiyo fridge picha sasa hivi uone ungeshangaa. Na hata hakuna mtu wa kuzikula.
he, mi acha nikwambie, wewe enda uoe demu mwingine, mi nimekuallow, enda uoe demu mwingine upatane na yeye.
Ai.
Mi juu mi huwezi ni force.
Mi siwezi oa dem mwingine. Mi wewe ndo dem bado nataka.
Hai, na mi sikutaki.
That's why, kama ningekuwa nataka kuwa dem mwingine, singekutafuta nikulete hapa hivi. Hiyo ni maneno ningemaliza huko hivi.
Na sasa unajua mi hata
Si ningeenda kutafuta huyo dem mwingine tayari.
na si uende utafute because sasa mi sielewi mbona unang'ang'ana na mimi na mi nishakwambia sikutaki.
Sina ng'ang'ana na wewe juu wewe ndo nakupenda. Kama ingekuwa hata at least kama ingekuwa na cheat, ningekuwa nishachukua wewe nilikuwa na cheat na yeye basi.
Na kama ulikuwa unanipenda, na kama unanipenda sahii mbona?
Si ati nilikuwa nakupenda, nakupenda mpaka saa hii.
Mbona kama unanipenda mpaka saa hii ulishindwa kunipea attention back then? Mtu unapendanga unafanyianga hivyo kweli?
Sina kupenda ndo maana nilikuwa nakutafutia.
Hapana. Hata kama unatafutia mtu, make sure ukikuja hata kama ni jioni, unamhug, unamuuliza day imekuwaje. Ushaini hug hata ukitokea job?
Sina kuhugingi.
Eh?
Ama nataka nikuhug wakati niko very sweaty ndio nimetoka job.
Kwani
Si mtu lazima ashawe.
does it matter? Eh? Does it really?
Aya, sawa basi tufanye hivi. Wacha tufanye kitu ikuwe short. See, we can just give this a second chance.
Hai, mi hapo itabidi nimefikiria kwanza juu mi already nilikuwa nisha decide to kumove on. Unaona? Nilikuwa nishachoka tu na wewe. Mi sitaki mtu anipay attention because mi napenda attention.
Sasa okay, mimi I'm ready to give you that attention. Whatever unataka, hata ukitaka kuniandikia list, you want this and this.
I'm ready for that.
Na what proves unasema ukweli? Because this round mi sitaki jokes.
Kuja nikuhug.
Ah, mi sitaki kuhagiwa, nataka uniprovie.
Si umesema unataka nikuhug,
Nataka uniprovie.
nataka kuanza na hug.
Hakuna cha kuhug. Mi nataka uniprovie tu, niambie tu nini na show that utachange.
Itaprove na matendo. Whatever. Kuja, kwanza number one uanze utoke kwenu urudi kwanza kwangu. Alafu hizo zote utaona, yote itafuatilia hapo hivyo.
He, mi hapo itabidi nimefikiria kwanza juu mi nilikuwa tu aki wewe umeshinda tu ukiniambianga tu uko busy, uko busy. I really need attention. Hata wewe unajua hivyo.
Ndio nimeshakubali. Nishakubali all the attention you need. Hata kina Brian nitaachana nao. Sitaenda na wao hizo manini. Instead
Eh, inafaa weekend sasa ukuwa unanipeleka tu mimi.
sasa ni wewe nitakuwa na spoil. Hata hiyo thao unasema nitaiongeza itakuwa thao 3 after kukufanyia kila kitu.
Eh, inafaa uniongezee. Mi hivyo ndo nataka tu.
Sasa si tumekafunga hivyo at least tunarudiana.
Lakini bado sijaamua vizuri, so you'll have to convince me better.
Ah, come on. Hiyo smile naijua. Hiyo smile naijua.
Imagine I'm not smiling. You'll have to, Aki, I'm not smiling.
Hiyo smile naijua.
You'll convince me better.
Acha hizo.
You'll
Najua hiyo smile. Just say yes.
Bado nafikiria. Bado nafikiria.
Come on. Come on.
Hebu anza kwanza sahii na kunipea attention mzuri.
Ah, kuja, kuja. Simama.
So, nimemeet na Wesley. At least acha sahii nijaribu kumpea the last chance. Sahii akimess ile ya serious kabisa tumekafunga. So acha tuone venye kutapelekana.
Ah, at first alikuwa amenuna, amekaza. Alisema like tumekafunga hawezi rudiana, but at least in the end tumesort na tumerudiana. Nimebambika.